حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في.
عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hatuna budi ndugu zangu Waislamu kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na kutuchagua sisi tukaweza kuwahi katika kutekeleza salatul Jumua. Hii ni taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwafikia sisi. Kuna wengi ambao hawakuipata taufiki kama hii. Mimi na wewe ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuwafikia katika hili, kwa uchache ni kusema alhamdulillah, lakini kwa wingi ya kuthubutisha ya kutambua taufiki ya Mwenyezi Mungu juu yetu ni kuweza kutekeleza kila ambacho kwamba ametuamrisha Mwenyezi Mungu na kujiepusha kila alichotukataza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, katika miongoni mwa mambo ambayo sisi hupenda kuambiana katika maisha yetu na sisi hupenda kuombeana katika maisha yetu, bali pia ni katika kulaaniana. Mara nyingine watu wakaanza kulaniana au wakaanza kuwapizana. Kila mmoja katika haya maisha yatafuta kufaulu, afaulu kwa maana aijuayo yeye ya kufaulu, na kila mmoja katika haya maisha amuombea ampendaye pia afaulu, na kila mwenye chuki na mwingine hamuombee mwenzake kufaulu. Kufaulu ambako kila mmoja kati yetu ana namna anavyoelewa nini maana ya kufaulu. Kuna anayeomba kufaulu kwenye mitihani anayofanya katika masomo yake, ashike namba mzuri. Kuna mwenye kuomba kufaulu kimaisha ya dunia, apate kujenga, apate kuishi vizuri, apate kuvaa vizuri na kula vizuri. Kwa maana yake yeye atasema ya kwamba amefaulu katika hilo. Na kila mmoja katika hili ana namna anavyoelewa kufaulu kwake ni hivi na ndivyo anavyoviendea mbio. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Sisi ametuashiria na kutueleza mengi, na pia akatutajia katika Qur'ani wale watu waliofaulu kihakika mbele yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambako kufaulu huku anakokutambua Mwenyezi Mungu kwetu sisi ndiko kufaulu ambako kwamba hakuna kufaulu kwengine baada ya kufaulu huko. Na lau endapo mtu atatia bidii akafaulu kwa maana ile aitakayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa amefaulu kukubwa sana. Kinyume na sisi kufaulu kwetu tunavyokuona, mtu aweza kufaulu kidunia akawa amepata kipato cha dunia, lakini akawa amehasirika akhera. Imam Shafi alisema kwenye maneno, wanzur ila man hawa dunya biajma'iha, muangalie yule ambaye kwamba ameikusanya dunia yote. Manake yeye aliona kufaulu ni kuipata dunia. Imam Shafi asema muangalie yule ambaye kwamba hii dunia ameikusanya akaipata kila akitakacho. Hal raha minha bighairi alqutni walkafani, je, siku yoondoka hapa ulimwenguni ameondoka bila ya pamba na bila ya sanda? Manake alichoondoka nacho katika huu ulimwengu ni vitu viwili tu, sanda yake aliyofunikwa nayo na pamba alizowekwa katika tundu zake za mwili. Sasa ikiwa mtu yuaona kufaulu ni kuipata dunia, basi mtu huyo ndiye ambaye kwamba amehasirika pakubwa. Lakini yule ambaye kwamba ataona kufaulu ni kuipata akhera, huyo ndiyo ametambua maana nzima ya neno kufaulu katika maisha yake. Aliyetangazwa baada ya mtihani ya kwamba amefaulu na amefanya vizuri, huiona furaha mbele ya wale aliyowashinda katika ushindani wa matokeo. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hili pia akatuelezea ya kwamba kuna atakayetangazwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa amefaulu, mtu huyo atakuwa na furaha hata kumliko yule ambaye kwamba alifaulu duniani na akatangazwa mbele za aliyoshindana nao na akafaulu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa amma man utiya kitabahu biyamini, yoyote ambaye kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, maanake ni kitabu cha matokeo yake, awe amefeli au kufaulu, lakini atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fahuwa fi ishatin radiya. Kwanza atasema haumuqra'u kitabia, njooni musome kitabu changu, manake anayoyaona ndani ni kufaulu kutupu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhadithie kwa kutuambia fahuwa fi ishatin radiya, huyo mtu huyo baada ya kuwa mwenyewe asema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, alijua hakika ya kwamba kuna siku ya kupewa matokeo, na siku ya kupewa matokeo lazima kuna kutangazwa aliyefeli na aliyefaulu. Basi yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia atafurahi sana, awaambie watu, ndooni someni kitabu changu, mimi nilijua ya kwamba nitakuja kupewa hesabu yangu. Basi yeye atakuwa katika maisha ya kuridhia, fi jannatin aliya, tena katika pepo ya juu zaidi. Ikiwa anayefaulu leo atabebwa au atanunuliwa baiskeli au atapewa kitu cha kuonesha ya kwamba waliomuona amefaulu wamethibitisha kufaulu kwake na wakamtia moyo ya kwamba leo na kesho endelea zaidi. Mola Subhanahu wa Ta'ala pia naye mwenye kufaulu mbele zake yompa kheri kubwa, kheri ambazo kwamba hazina mfano wake katika dunia isipokuwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kufaulu, na tumjue aliyefaulu nani, ndugu zangu Waislamu. Qur'ani imekuja kutueleza aliyefaulu. Qur'ani imetueleza malipo ya mwenye kufaulu. Qur'ani imetueleza sifa za mwenye kufaulu. Qur'ani imetueleza malipo ya kila aliyefaulu katika alilofaulu nalo, na Mwenyezi Mungu pia akaeleza mpaka zile zawadi, mbali na matokeo kupewa, zile zawadi za ziada atakayepewa mwenye kufaulu siku ya Kiyama ambazo kwamba za mgoja. Mola Subhanahu wa Ta'ala Kazungumza kwa kusema ya kwamba waman yutii llaha wa rasulah, na yoyote mwenye kumtii Mola subhanahu wa ta'ala na akamtii Mwenyezi Mtume alayhi salatu wassalam, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atamuingiza yeye katika mabustani ambayo kwamba mbele zake kwa pita mito, khalidina fiha, ataishi milele ama wataishi milele katika pepo hizo. Wadhalika alfawzul adhim. Katika Suratu Nisa aya 13 Mola subhanahu wa ta'ala aeleza ya kwamba ta'atullah wa ta'atu rasul ni katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamfikisha mtu kwenye kupata sifa ya kufaulu duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, hata kwenye vita watu hupigana na wakatarajia kwamba mshindi ndiye mwenye kufaulu, yule atakayepiga ama atakayepigwa. Sisi kiupande wetu kibinadamu huwa twafikiria ya kwamba wanapopigana watu wawili, basi yule atakayepigwa ndio alioshindwa na yule atakayepiga ndiye aliyeshinda. Lakini ukija kwenye mtizamo wa wenye akili, sio kila aliyepigwa ameshindwa na sio kila aliyepiga ameshindwa. Sio kila alouliwa ameshindwa na sio kila aloua ameshinda. Mara nyingine yule aliyeua huonekana ya kwamba ameshindwa na yule alouliwa akawa ameshinda. Mi hupiga mfano kila wakati katika kuzungumza mazungumzo ya kwamba lau leo tutaweka mashindano ya mbwa na chui ya mbio, tutakuja kuwashindanisha mbwa na chui kushindana mbio. Kila mmoja kati yetu yojua kabisa ya kwamba tu yeye atamshinda mbwa katika kukimbia, kwa sababu ajulikana namna anavyokimbia mbio. Lakini mashindano yaandaliwe mpaka kesho ndiyo siku ya mashindano ya mbwa na tui kuja kushindana. Leo tui aseme jamani, mimi nimejiwithdraw, sitaki tena kushindana. Kweli tuweza tukasema ya kwamba chui ameogopa kushindwa na mbwa? Au hata waje washindane kisha aonekane mbwa ameshinda kwenye mbio hizo, utasema kwani chui alikuwa ni mgonjwa mpaka ashindwe na mbwa? Kwa hiyo mara nyingine waweza ukaona mtu ameshinda, lakini watu kwa kando wakimwangalia kwambia, wewe bwana ulishinda saa ngapi? Wewe umshinde mtu fulani? Huwezi ukamshinda, alikuatia tu huo ushindi. Lakini lau ataingia vitani na kuamua kupigana na wewe na kushindana, humwezi hata kwa dakika 3. Sasa mara nyingine huku kufaulu sisi twakuangalia kimtizamo wa kibinadamu, hatuangalii kimtizamo wa kiakhira. Mara nyingine kufaulu tuangalia kimtizamo wa kihisia zetu sisi, tunataka huyu ashinde, tunataka yule ashindwe. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametueleza sifa za wenye kufaulu ndugu zangu katika Qur'ani, na akatueleza mpaka na malipo ya wenye kufaulu katika Qur'ani. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na kutenda matendo mema, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wana wao mabustani yanayopita mbele zake mito. Dhalika al-fawzul kabir. Katika Suratul Buruj Mola Subhanahu wa Ta'ala yazungumza haya ya kwamba wenye kuwa na imani na wakatenda matendo mema, watu hao watakuwa katika mabustani, na kuingia kwenye mabustani hayo ndiyo kufaulu katika maisha haya. Na ndiyo utaona Mtume alayhi salatu wassalam hata kwenye dua zake pia alikuwa akiomba yale ambayo kwamba yatamfikisha kwenye kufaulu, akisema Allahumma habbib ilaina al-imana wa zayyinhu fi qulubina, Mwenyezi Mungu tupendekezeshe hii imani, tuipende, tupende ile imani, kisha uipambe katika nyoyo zetu. Wakarrih ilaina al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, na ututukize sisi, tufanye tutukie ukafiri, tutukie uovu na tutukie kukuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona katika adhiya zile dua zilizopokelewa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa akiomba mambo ambayo kwamba yatamfikisha kwenye kufaulu katika maisha yake. Na ndiyo utaona Mtume akatuhimiza na akatutia moyo, akatuambia ya kwamba yoyote ambaye kwamba yatakuwa maneno yake ya mwisho katika hii dunia wakati wa kuondoka itakuwa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi.
Kwa sababu kuondoka hapa ulimwenguni na kilma cha la ilaha illa Allah, kilma cha imani, kilma kizito, kilma ambacho kwamba mitume wote waliokuja ulimwenguni walikuwa kazi yao ni kuwathibitishia umma wao ya kwamba la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii imani ambayo kwamba leo watu waikimbilia kuipata, Mtume alayhi salatu wassalam atuthibitishie ya kwamba lau mtu mwisho wa maisha yake maneno haya ndiyo yatakuwa ni yenye kuyasema, atakuwa amefaulu, kwa sababu amezungumza kilma cha imani mwisho wa maisha yake wakati waondoka ulimwenguni. Akasema katika hadithi nyingine anaipokea alimamu Muslim ya kwamba man radhiya billahi rabba, yoyote mwenye kuridhia kwamba Mola ndiye Mola wake, yule atakayeridhia kwamba Allah ndiye mlezi wake, wa bil islami dina, na akaridhia kwamba Uislamu ndiyo dini yake, wa bi Muhammadin rasula, na akaridhia kwamba Muhammad ndiye mtume wake, wajabat lahul janna, italazimu na imemlazimu yeye kuipata pepo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi twaelewa kufaulu kwa maana yetu kama binadamu wa kawaida katika maisha, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anapokuja kututhibitishia na kutuonesha maana ya kufaulu, kutuonesha ya kwamba ni mtu kuwa na imani katika maisha yake ya ulimwenguni. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akatueleza pia kwamba kuna wenye kufaulu ni kina nani, akasema faman zuhziha 'anil nari, yoyote ambaye kwamba ataepushwa na moto wa Jahannam, wa udkhila aljanna, alipoepushwa na moto akaingizwa peponi, faqad faz, mtu huyu amefaulu. Katika suratu Al Imran aya ya 185 Mola Subhanahu wa Ta'ala atueleza ya kwamba yoyote atakayepata bahati ya kuepushwa na moto wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na akaingizwa ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu amefaulu. Si leo kila siku twaomba nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, twakuomba pepo Mwenyezi Mungu na twajilinda wewe, twajilinda kwako wewe na moto. Kuna malaika kila asubuhi na jioni wanakuja wakipishana, hawa wanakuja alasri, hawa wanapanda, hawa wanakuja, hawa wanapanda. Wakishapanda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwauliza, na wakati Mwenyezi Mungu yuwajua, mmeona waja wangu katika hali gani? Malaika watoe ushahidi waseme tumewapata katika sala zao wakisali. Mmewaona wakitaka nini ama waomba nini? Ya Rabbi, wamekuwa wanakuomba pepo katika maisha yao. Je, wameiona pepo niliyoiandaa? Malaika waseme la, hawajaiona ya Rabbi. Je, wangeiona pepo? Waseme malaika kwamba watakuomba zaidi ya vile wanavyoomba. Mwenyezi Mungu awaambie malaika, na washuhudieni ya kwamba waja wangu wale mliowapata katika hali hiyo nimewaingiza katika pepo. Kisha mmewaona wajilinda na nini? Malaika waseme tumewapata waja wako wakijilinda na moto. Je, wameuona moto huo? Seme la, Mwenyezi Mungu hawajauona moto wako. Na lau wangeuona, sema basi wangejilinda zaidi na kutaka kuepushwa zaidi katika hali kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie malaika, na washuhudishieni ya kwamba na mimi nimewaepusha waja wangu mliowapata kwenye hali hiyo na moto wa Jahannam. Hakuna aiwezaye adhabu ya Mwenyezi Mungu, hakuna awezaye ile mitikiso ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili tupate kufaulu katika hii dunia ni tujipambe kwa yale ambayo kwamba Qur'ani imetuashiria ya kwamba tutafaulu. Angalia Mwenyezi Mungu alisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno mazuri. Qur'ani hii ni yatuelekeza katika kuzungumza vizuri. Katika kuzungumza vizuri Mwenyezi Mungu akatutajia mpaka na faida zake, akasema yuslih lakum a'malakum, kwanza atawatengezea mambo yenu. Ukiwa na taqwa Allah, memcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukawa wazungumza vizuri na wenzako, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe nyinyi makosa yenu. Waman yuti llaha wa rasulah, na yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, mtu huyo amefaulu tena kufaulu kukubwa. Katika Suratul Ahzab aya ya 70 mpaka 71 Mola Subhanahu wa Ta'ala atuashiria na kutufunza haya ya kwamba tujipambe na ucha Mungu katika maisha yetu, na huo ucha Mungu tutakaojipamba nao tujipambe na kuzungumza vizuri.
Leo utamshangaa Muislamu amtukana asokuwa Muislamu. Tena huyo huyo Muislamu ndiye ambaye kwamba yuamtaka asokuwa Muislamu aingie ndani ya Uislamu. Tachomwa wewe, taadhibiwa wewe, wewe ni kafiri tu wewe. Kisha wewe Muislamu ndiye ambaye kwamba mwambia yule asokuwa Muislamu, hebu kuwa Muislamu, dini yetu ni nzuri. Ni uzuri gani ulomuonesha mpaka ye aone kwamba kuna uzuri baada ya kuwa umemuonesha matusi? Bila shaka akiondoka atajua kwamba Uislamu ni dini ya matusi, dini ya kutukanana, sababu umemtukana kwanza. Qur'ani imetukataza hilo, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, musiwatukane wale ambao kwamba wanamuomba asokuwa Mwenyezi Mungu. Fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, wana wakamtukana Mwenyezi Mungu bila ya kujua. Sababu wewe unapokwenda kuwatukana wao, na wao watalipiza kukutukania dini yako, na hilo la kutukaniwa dini yako Mola Subhanahu wa Ta'ala halitaki. Kutukaniwa Mtume alayhi salatu wassalam dini haitaki. Ili lisifikie huko, ni wewe uheshimu zile muqaddasat zao, uheshimu zile fikra zao, pamoja na kuzikataa, pamoja na kutozikubali, lakini usiwatukanie miungu yao wala usiwatukanie wanachokiheshimu wao. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Qur'ani yatuambia mema na maovu hayalingani, jema litabakia kuwa ni jema na ovu litabakia kuwa ni ovu. Lakini wewe ili uamiliane na mambo kama hayo, idfa billati hi ahsan, wewe ukitaka kuondosha ovu, ondosha kwa njia nzuri, ondosha kwa jambo jema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, ili yule ambaye kwamba kati yako wewe na yeye kuna uadui aweza kubadilika ghafla, akaja akawa ni nani? Ni rafiki mwenye kukuhami na kukusaidia. Haipendezi. Uislamu umetuambia tujipambe na ucha Mungu ili tupate kufaulu, pia tujipambe na kuzungumza vizuri. Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hi ahsan, na musijadiliane nao wale ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, isipokuwa kwa njia iliyokuwa nzuri. Wajadilhum billati hi ahsan, jadiliananeni nao kwa njia iliyokuwa ni nzuri. Usimtukane, usimbeze, usimuoneshe kwamba hufai, jaribu uzungumze naye vizuri. Mmoja katika ulama wakubwa sana alikuja kuulizwa ana hukumu gani mwenye kuata kuswali. Sisi kwa kuwa tutajiona ni wasomi, tutaanza kumwambia mwenye kuata kuswali akija akifa hatufai kumswalia, mwenye kuata kuswali huyo hafai kula na Waislamu. Yule mwanachuoni aliyageuza maneno baada ya kuulizwa ya kwamba ana hukumu gani mwenye kuata kuswali, akamwambia hukumu yake ni umshike mkono uende naye msikitini. Si hukumu kwamba huyo afaa kupigwa, huyo afaa kufanywa hivi, la, ni wewe kwanza ufanye kazi ya kumuingiza yeye katika ibada mpaka ifikie mahali ya kwamba umepigana uwezavyo kumsilimisha na kumtoa katika upotevu, lakini sio kumtukana. Kwa ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Mwenye kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi huyu amefaulu, tena kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, aliyefaulu kweli ni yule ambaye kwamba amefaulu akhira, si hapa duniani. Kuna watu katika dunia Mwenyezi Mungu amewafungulia, lakini ni hasara kubwa akhera akifika. Na kuna watu duniani hawana chochote, lakini akifika akhera ana aliyoyaeka mengi na mengi na mengi. Yasikitisha ndugu yangu Muislamu, ikiwa sehemu za madhambi zataka senti, sehemu za maasia zataka gharama, lakini sisi ikawa tutafuta moto kwa gharama. Miraa huwezi kula bure wala hutohongwa, hakuna atakikupa miraa bure. Utatafuta senti ukatafute miraa ule. Mgokaa si bure, hata iwe shilingi 20, lakini pia si bure. Utakwenda kutafuta shilingi 50, mpaka wengine huingia kwenye uwizi kwa sababu ya uraibu ili apate kula. Bangi si bure, utakwenda kununua ni 20, ni 50, ni 100, lakini hakuna cha bure, utakwenda kununua. Uzinifu pia nao si bure. Mwanamke gani atakayekuatia mwili wake utezee bila senti? Lazima utahonga, na hata kama hutompa yeye, kule wendako kwenda kuzini naye pia utalipia. Tembo si bure, tembo liwe hili la mnazi, tembo liwe la kizungu, yote matembo hayo, lakini pia hakuna tembo la bure.
Yote ni senti. Lakini sisi twaununua ule moto, twaulipia ule moto, ambapo akhera ni bure. Kuitafuta akhera, kuitafuta pepo ni bure. Ulipoingia msikitini huku ambaye haya kuingia bwana shilingi 10 hapa msikiti wetu huu sio wa ndani, kenda ya town kule shilingi 2000, hapa kwetu shilingi 50 tu. Hakuna aliyekuomba senti ya kuingia msikitini. Ah, Ramadhani imeingia jamaa, kufunga shilingi 1000. Hakuna aliyekwambia hili. Haya jamani, sijui kitu fulani fulani mpaka ugharamikie hivi ndio upate. Hakuna aliyekwambia. Wafunga bure, tena wafunga peke yako. Waweza ukenda ukajifungia mlango na ukala, hakuna atakayekuona, na ukaja jioni ukafunga pamoja msikitini hapo, ukala tenda nyingi sana, kumbe mwenyewe hata ukufunga mtana. Siri yako na Mola wako. Lakini sisi ule moto twaununua, ambapo pepo ni bure, lakini hatuitaki. Sasa yasikitisha mwanadamu, wewe ni maskini, dunia hii ushaikosa, waishi maisha ya dhiki, senti unaoipata ni kwa dhiki, labda ukatimbe misingi, ukavunde mawe, senti uipate kwa tabu, tena pia nawe uende ukapate tabu kwenye kuitumia. Wewe umepata tabu kwenda kuza misingi na kuvunda mawe, umeumia mikono, umeumia kiuno, jua limekupiga mtana mzima. Kisha wakati huo huo, wakati uenda kutumia senti yako, ndio uenda kununua tembo unwe. Sasa huku umeteseka kwenye kutafuta, kisha uteseke tena wakati wa kutumia pesa yako. Huku umeteseka waumia, na huku utafuta moto at the same time. Pepo ni bure, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametokea. Ndio maana Mtume akasema ummati wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Masahaba walimshangaa, ya Rasulullah, na atakayekataa? Akamwambia atakayenitii mimi shaingia peponi, na atakayeniasi basi amekataa kuingia peponi. Na Mtume yatutaka sote tuingie peponi, sote tuwe pamoja naye katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kufaulu kukubwa ndugu zangu ni kufaulu akhira. Ishi maisha ya kimaskini yatakayokuwa, lakini maisha hayo hayajakunyima nafasi ya kuitafuta akhira. Ishi maisha ya kitajiri unayoyajua, lakini pia maisha hayo hayajakufanya kwamba uone dunia ndo kila kitu ndio umefika. Hasara kubwa ni yule ambaye kwamba atateseka duniani, ateseke na kaburini, na ateseke na akhera, moto ukimgoja. Lakini faida kubwa ikiwa utateseka hapa miaka 60, miaka 70, lakini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala maisha ya milele ikawa kuna starehe ambazo kwamba za kungoja kwenda kuzistarehe namna kama hiyo. Kwa ndugu zangu, kufaulu kwa kweli ni wale waliofaulu akhira. Ngala Mwenyezi Mungu alisema nini? Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi haijui kile ambacho kwamba imefitiwa katika vitu vyenye kutuliza jicho. Jazaan bima kanu ya'malun, malipo kwa kile ambacho kwamba walikuwa wakiyafanya. Katika Suratu Sajda aya ya 17. Mpaka wale watu wa motoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza namna walivyofeli, akasema wa amma alladhina fasaqu, wale waliokuwa ni waovu, famawahumun nar, mashukio yao ni moto. Kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, kila wakitaka kukimbia kutoka ndani ya moto huregeshwa ndani. Waqila lahum, kisha wataambiwa wale watu wa motoni, dhuqu adhaban nar, iondeni adhabu ya moto hunu, alladhi kuntum bihi tukadhibun, mulikuwa mkikadhibisha mwasema hakuna moto. Katika Suratu Sajda aya 20, la yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, hawalingani watu wa motoni na watu wa peponi. Ashabu aljannati humul faizun, wale watu wa peponi ndio watu waliofaulu. Katika Suratul Hashri aya 20. Sasa ikiwa kuna watu katika maisha wanakutia fikra ya kwamba hakuna, na leo kwenye mitandao wako tele watu. Kuna mmoja yule aambia hakuna tarawehe mara kwenye Uislamu, mara awaambia sijui hakuna moto, hakuna pepo, na hiyo tumia aya, tumia na hadithi, huku soma maskini waingia kwenye mitego yake. Wako watu tele, na ni project za Mayahudi hizi zimeingizwa mitaani. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma kulikuja msahafu na sura 70 umetengezwa na Waamerika. Sura ni 114 kwenye Qur'ani, msahafu umekuja una sura 70. Aya za jihadi zimetolewa, aya sio lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, kwamba mwanamume akipata viwili mwanamke upata kimoja, wamezitoa. Kwamba msahafu huu ukishaufundisha mwisho wa mwezi una dola karibu 10,000 utapewa. Sasa ikiwa hujasoma na huna ile hamumu wala kite na dini yako, Wautukua msahafu wasomeshe watoto wadogo maskini, waanza kusikiza, mara kumetiwa Suratul Mahabba, sijui kumetiwa nini, kumetiwa nini, lengo kutoa katika ile reli ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ametuweka na sisi kuifuata. Sasa leo kuna watu kabisa ni project zimeenezwa katika miji, ma TikTok hayo na ma Instagram hayo na ma YouTube hayo, ambayo kwamba leo tuwachezea na watoto wetu masimu, wanaingia huko waambiwa bwana, hakuna kitu kinachoitwa moto, hakuna kitu kinachoitwa pepo. Hivi ni vitu, ni story tu za watu. Mpaka mmoja namsikiza jana anasema, nyinyi mwasema kuhusu Nabii Musa kwamba sijui ana sheria 10. Ehe, alipokuja na sheria 10 akatuambia sijui usizini, usiibe, sijui nini. Lakini alipokuja kutuambia kwamba amemuona Mungu kwenye moto, je, alikuja na mtu aliyokuwa pamoja na yeye akawa ni shahidi wake? Mbona alikuwa peke yake? Sasa ikiwa hukusoma, kwenda mahali ukapokea ilmu, waanza kuona amezungumza fact huyu, na ukija kwenye comment section pale wakuta kuna watu wasema huyu jamaa anazungumza kweli, lakini ukifikiria nini ni akili bado hazijakuwa. Na leo ndio hali ambayo kwamba tuishi nayo. Uislamu kila mahali umeingiliwa na uadui, si kwenye kusomeshana. Ndio waambiwa mpaka vile vipindi vya watoto wenu ambavyo kwamba mnawawekea kwenye ma TV, uviangalie wanaangalia nini. Mtoto amewekewa kipindi, ameonyeshwa kwamba baba na baba ni family. Maanake ionyeshwa mwanamume na mwanamume waweza kutengeza family, mtu akaishi. Wengine wanaonyeshwa kwamba mama na mama ni family, mwanamke na mwanamke ni family, waweza wakaishi, ni mtu na mkewe yao, na ni mke na mke. Wengine wanaonyeshwa kwamba mtu na yonda au mtu na mnyama ni family, mtu aweza kuwa mbwa wake, aweza kuoa sijui punda wake, na ni family. Wewe unaona kama ni vibonzo vile mtoto wako yuangalia, lakini ni fikra yuanza kupewa tangu ni mdogo, anakuzwa katika hayo malezi. Mbeleni akija akioneshwa, ambayo haya yalifundishwa kitambo, hatoshangaa. Hizi fikra ndugu zangu ambazo kwamba zaingizwa katika mabongo ya watu, ndio twatolewa polepole ili tusipate ndia na kuifuata ndia ya kufaulu katika maisha yetu, ndugu zangu Waislamu. Basi aliyefaulu ndugu zangu ni yule mwenye imani ya kweli katika maisha yake. Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat, Mwenyezi Mungu amewaahidi wale wenye imani wa kiume na wenye imani wa kike, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo kwamba yapita mbele zake na chini yake mito, khalidina fiha, wataishi milele ndani ya mabustani hayo, wa masakina tayyiba, na majumba masehemu mazuri, fi jannati adn wa ridwanu min Allah, na radhi kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Dhalika huwa alfawzu alazim, huko ndiko kufaulu kuliko kuwa kukubwa ndugu zangu. Alamalu salih, watu kujibidiisha katika kutenda mema. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati, ama wale waliokuwa na imani na wakatenda matendo mema, fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmati, Mwenyezi Mungu atawaingiza katika sikitiko lake. Dhalika huwa alfawzu almubin, huko ndiko kufaulu kuliko kuwa wazi. Katika Suratul Jathia aya 30, innal ladhina amanu wa amilu salihati, wale walioamini na kutenda matendo mema, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wana mabustani na pepo zipitazo chini na mbele zake mito. Dhalika alfawzu alkabir, huko ndiko kufaulu kulikokuwa kukubwa. Katika Suratul Buruj, ta'atu nabii sallallahu alaihi wasallam, kumtii mtume alayhi salatu wasalam anaposema, anapotahadharisha, ma kana limu'minin wala limu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyara, haifai kwa mu'min yoyote wa kiume wala mu'min wa kike anapopitisha Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo mkaanza kushauriana, sasa amri imekuja utafanyaje? La, ni pale kwa pale, amri imekuja itekelezwe. Waislamu walikuwa kila punda za nyama za punda za nyumbani hawa. Katika vita vya Khaibar pale pale mtume akamwambia Abu Talha, hebu nadi waambie inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an akli luhumi alhumuri alahliya, Mwenyezi Mungu na mtume wake yuwakatazeni nyinyi kula nyama za punda wa nyumbani. Kabla hapo walikuwa wakila. Masahaba wasema ilikuwa vyungu vya tokota kwa manyama na matanyango ya nyama ya za punda, lakini ilipotoka amri tu kwamba inna Allaha wa rasulahu, Mwenyezi Mungu na mtume wake, yanhayanikum, awakatazeni nyinyi, an akli luhumi alhumuri alahliya, kula nyama za punda wa nyumbani. Wasema vilikupuliwa vile vyungu mpaka zile supu zikawa ni kama mito katika miji, ikimwaika katika miji. Manake pale kwa pale wametekeleza amri. Unajua kuna amri zilikuja mara moja, Na kuna amri zilikuja tadrijian, pole pole, kama tembo. Tembo halikuharamishwa mara moja, tembo liliharamishwa pole pole. Msikaribie sala wa antum sukara, kwanza msiswali mkiwa mwalewa. Ikiwa watu wanalewa badala isha, badala isha ndio watu wanaenda kulewa lewa huko, mpaka sema siku moja Ibn Mas'ud mmoja ameingia kiblani na stimu bado, tembo halijaharamishwa ile qat'iyyan kukata, ameingia kiblani kuswalisha, akaswalisha na Suratul Kafirun. Alipoanza akasema kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma a'bud. Watu wakaanza kusema jamani, tembo hili la haribu. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu pale pale katamka aya, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Tembo, kamari, mburuga, vyote hivyo ni uchafu wa shetani, epukani nao mpate kufaulu. Pale pale ndio tembo likakata likawa halina tena. Lakini kuna vitu viliharamishwa mara moja. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tupate kufaulu ni pale Mwenyezi Mungu anapokuja kuamrisha jambo, Mtume anapokuja kuamrisha jambo, pale kwa pale ukiambiwa hichi kitu ni haramu, wakiacha hapo hapo. Hichi kitu hichi hakifai, pale kwa pale wakiacha. Lakini sio ukiambiwa hichi kitu hakifai, basi ngoja nimalizie leo bana, malizie malizie tu, ninabakisha hii kitu kimoja tu hivi. Haionyeshi ya kwamba ni kiasi gani imani iko ndani ya moyo wako. Kumalizia ndugu zangu, tarkul maasi wal iqla'u 'ani dhunubi wal khataya, kuacha maasi ndugu zangu, kujitoa katika madhambi, yote ni katika mambo ambayo kwamba yatufikisha sisi kwenye kupata kufaulu. Waqihimu sayiat waman taqi sayiati yawmaidhin faqad rahimta wa dhalika huwa alfawzu alazim. Kule kujiepusha na ukapata nguvu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye kuepushwa na machafu na madhambi, basi umerehemewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na huko ndiko kufaulu katika maisha ya ulimwenguni hapa na mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola asema qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ndiyo siku ambayo kwamba wale wenye kusema ukweli, kusema ukweli kwao kutawanufaisha. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wana mabustani ambayo kwamba yapita mbele zake mito, khalidina fiha abada radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewaelea radhi, waradu anhu, dhalika alfawzu alazim, katika Suratul Maida aya 119. Kwa ndugu zangu, tukimbilie sisi kufaulu katika hii dunia. Mtu ajenge atakacho kwa halali anachokipata, mtu aowe atakaye kwa halali anayopata, mtu azae atakao katika watoto kwa ndoa za halali. Lakini tutambue ya kwamba kufaulu kwa kweli kabisa ni mtu kwenda kuipata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuingia ndani ya radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله،